Serikali ya Kenya Kwanza inatuonyesha sarakasi kwa mara nyingine. Tumeona wako na fedha nyingi wanapepa na magunia, fedha nyingi ya kukomboa mandeke, fedha nyingi ya kupatia wajumbe ndio waende kufanyia kina mama wetu na wanarika wetu mchango, ati they are empowering them. Tunajua hii ni ile fedha yetu imeimbiwa kwa wingi, ndio inachukuliwa kidogo ndio iende kupewa wananchi, na tunajua hii ni siasa ya mwaka na 27. Niwaambie kwamba hakuna nchi duniani ishawahi endezwa na hayo mambo. Maoni yangu ni kwamba nimwombe rais wetu akomeshe hayo mambo, because tumerudi ile maneno ya YK 1992 kuharibu uchumi wa Kenya, kwa sababu lazima tuchukue fedha hapa twende tu bribe wananchi ndio tuonekane sisi ni wazuri na ndio tuonekane sisi tunafanya kazi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya wa tatu, marehemu Emilio Mwai Kibaki akiwa na Kalonzo Musyoka kama naibu wa rais walitengeneza Youth Fund, wakatengeneza Women Fund, na hiyo fedha yote hii wanafanya, mimi nashindwa kabisa kabisa. Kila eneo mbunge katika taifa letu wakitaka youth empowerment, women empowerment, wataenda kumtafuta rais, wamtafute naibu wa rais, ndio waende wafanyiwe maharambee na wao hao wabebe wajumbe na wawapatie fedha ya kuja kuchanga. Nafikiri we are destroying our economy, tunaharibu uchumi wetu kama taifa. Tuangalie, tufanye jambo lingine. These are policy makers. These are members of parliament, Senate and National Assembly. For heavenly sake, go back in parliament, go back in government offices and come up with a policy to empower our youth and our women at the local level, strengthening the institutions that we have. We have a youth fund, we have Women Enterprise Fund, and we can channel those empowerment programs through those. Hii ingine tunafanya ni siasa, na kwanza inaumiza watu wetu. Ni muombe naibu wa rais na ni profesa wa law, tafadhali, wakati unaambiwa watu wanaletwa pamoja hizi vikundi, hao watu wanakudanganya sana. Kama hapa Machakos wanaleta watu, mtu anatumia 1,000 kuja hapo kwa hiyo mchango yenu, na ikuja mnampatia 200, na hiyo fedha mmechanga mnaenda nayo. Tafadhali tuangalie, tuache kutesa Wakenya. Let's do that which is going to add value and is going to develop, is going to transform this country. Mkikuja fanyeni harambee zenu na mwende, mwachane na Kalonzo. Kalonzo ananuia akiwa na viongozi wale wengine kutengeneza serikali ijayo ya mwaka wa 2027. Kalonzo anuii kuingia kukuwa part of Kenya Kwanza. Na niwaambie ya kwamba tafadhalini, mnaharibu uchumi wa Kenya. Hakuna nchi ambayo inaweza kuendelea ama imeendelea duniani kupitia hii mambo yenu mnafanya ya michango ya harambee. Hiyo ni siasa mnafanya na tunajua. Ile tu naomba Wakenya, wakati mnaitwa kwa hizi maharambee, mtoke kwa wingi, muende mchukue hiyo pesa, kwa sababu mnakula fedha yenu. Hiyo ni ile pesa yenu. Na niulize, kwa nini msiite mkutano kubwa ya kitaifa mueleze nyinyi hii pesa mnatoa wapi? Ni biashara gani mnafanya? Ndio Wakenya wafanye hiyo biashara wapate pesa. Mnakuja huku mnadanganya wananchi na siasa inayokuja, alafu mnataka kuleta doubts ama mnataka kugawanya opposition. Mnadanganya Wakenya ya kwamba aliyekuwa naibu wa rais Gachagua ni mbaya, lakini Kalonzo ni mzuri, na mnaongea na yeye, mnataka mkuje kufanya kazi na yeye. Hatutaki division ya Wakenya, tunataka umoja wa Wakenya. Na ukiangalia upande wa Kenya Kwanza, kuna ukabila mwingi sana. Ukabila yote, ukitaka kujua ukabila, angalia Kenya Kwanza. Hii upande mwingine ya opposition, sisi tuko sawa na tunaendelea. Na Kalonzo ana nia ya kujiunga na Kenya Kwanza, lakini ana nia yeye pamoja na viongozi wale wengine watengeneze serikali katika serikali ijayo ya mwaka wa 2027.